Kwa chini. So many questions zinaulizwa katika arafa ambazo lazima tuweze kuziaddress, lakini kulikuwa kuna jambo moja ambalo Joyce unasema umeisahau kulitaja kuhusiana na discharge, jinsi mwanamke anavyoweza kuangalia discharge, Kiswahili ni unyevunyevu ama ule majimaji zinazotoka zinaweza kumjulisha kama ni mgonjwa au si mgonjwa.
Naam. Unyevunyevu. Ile maji maji.
Take it from there.
Naam, so mwanamke kawaida huwa anatoka unyevunyevu ama hayo majimaji ukeni ambayo tunasema ni kawaida.
Alright.
Na huwa ukiwa unakaribia kupata hedhi huwa ni mwingi ama ni nyingi. Hayo majimaji ni mengi na wakati pia una ovulate ni mengi, lakini unapomaliza hedhi huwa ni kidogo.
Okay. Yanaongezeka kidogo. Okay.
So lazima pia mtu ajue hiyo ni kawaida.
Alright.
Lakini ile ya kawaida huwa ni white. White inaitwa nyeupe ambayo haina harufu.
Nyeupe.
Kama ina harufu, hiyo ni kumaanisha kuna uwezekano uweza kuwa na infection.
Shida.
Na hii infection hailetwi na ngono, inaletwa na hygiene ama usafi ambao tumeongelelea.
Okay.
Ya pili, kama iko kala yellow, manjano ama grey, yani rangi nyingine ambayo sio white na ina harufu.
Manjano. Kijivu. White. Okay.
Tumesema kawaida huwa haina harufu.
Na harufu.
Sasa hizo ni vitu ambavyo zinachangia ama zinakuonyesha kuwa ni dalili za kuwa kuna uwezekano una infection. Ya tatu ambayo inaleta infection, wakati wanawake tunaenda haja kubwa, ni muhimu mtu ajipanguze kutoka mbele kurudi nyuma, kwa sababu ukijipanguza kutoka nyuma kurudi mbele unaleta zile viini hapa kwa sehemu ya mkojo ambayo ni urethra, ambayo tunatumia kupitisha mkojo, na hiyo ndio inasababisha.
Kwenda nyuma. Mkojo.
So kuna infection ambayo ni ya uke na kuna infection ambayo ni ya ile sehemu ya kukojoa. Kwa hivyo tuelewe mahali hedhi inatokea si mahali mkojo unatokea. Hasa mahali mkojo unatokea pia paweza pata infection. Kwa hiyo ambayo nimesema ukijipanguza kutoka nyuma kuja mbele weza leta viini ama ule uchafu ambao unaweza changia kupata hiyo infection.
Nyuma kuelekea mbele.
Wakati mwanamke anapitisha mkojo, hakufai kuwa chungu wala hufai kuwashwa.
Kuna maswali hapa kwa sababu yameweza kuulizwa.
Kwa hivyo kama unawashwa na kuna uchungu wakati unapitisha mkojo, kuna uwezekano weza kuwa na infection, na yule wa kudhibitisha si wewe, ni daktari.
Infection. Daktari.
Uende hospitali uambie mimi nawashwa. Hali ya kawaida hufai kuwashwa. Ya mwisho nikimalizia ni kusema uke unajiosha wenyewe.
Alright. Yes.
Sehemu ya ndani ya uke inajiosha yenyewe. Kwa hivyo watu wasitie sabuni mule ndani, tunaosha sehemu ya juu ambayo ni ya nje.
Okay.
Kwa hivyo unapata pia ile inaleta infection ni watu wanachukua kemikali, sijui limau, sijui nini, wanatia kule ndani. Ule unyevunyevu ndo unasaidia sehemu ya uke kujiosha.
Kujiosha.
Kwa hivyo kule ndani hakuoshwi, waosha juu. Kwa hivyo na pia kuosha juu hakikisha ni maji na sabuni ambayo haina kemikali. Pia ukiosha na sabuni ambayo haina kemikali sana, perfumed.
Sasa utajuaje sabuni haina kemikali?
Kwa mfano kuna haina harufu.
Oh, haina harufu.
Kuna hizi sabuni ambazo labda ni za kufua, sio Ariel, lakini hii Baso, unaelewa, ya kipande, hiyo ya kipande.
Sabuni ya kipande.
Lakini unapata zingine wameweka kemikali, inanukia vizuri, lakini ile kemikali inaleta infection pale, kwa sababu pale sehemu ya uke kuna vitu ambavyo kuna tutaziita bakteria.
Nzuri. Inaharibu, eh? Okay.
Bakteria zinaitwa vipi Kiswahili?
Viini ambavyo vinasaidia kusafisha.
Viini ambavyo vinasaidia kusafisha uke.
Ndio wanaita self cleansing.
Naam. Sasa ukileta kemikali zingine zinakuja zina affect zile viini ambavyo ni nzuri za pale ukeni.
Alright, kuna namuona hapa Esther Gakuru akiweza kusema mimi huwa nikitumia sodo najikuna sana, ni shida gani ile? Akiuliza swali.
Sasa unapata kama vile tumesema, unapata pia kuna sodo zingine ambazo zimetumiwa na ziko na kuna ile kujikuna huwa inaitwaje? Kama ukila chakula kuna kama kwa mfano wewe ukila chakula fulani, kuna watu wana allergy fulani fulani, ndio maana nikasema lazima ujielewe.
Irritation. Allergy. Okay.
Na pia ni vizuri kama kuna soda unatumia, jaribu kujua ile soda pia imetengenezwa vipi, na pia udumishe usafi.
Ujaribu badilisha.
Vile tulisema ukikaa nayo sana inachangia, kama panti pia tumesema, lakini saa zingine kuna watu ambao wanatumia cotton kwa sababu ya hiyo allergy ambayo tunasema.
Okay. Yeah. Yeah, maybe kuongezea na hapo labda tu mwanamke aweze kujua variety. Ukiona kwamba hii aina ya sodo inakuletea discomfort, unabadilisha, unaangalia ile ambayo utakuwa sawa nayo.
Yes. Naam, naam, naam.
Hello rafiki.
Haya, huyo yuko tayari. Anasema kama hutaki kutumia tembe au sindano kwa kupanga uzazi. Actually rafiki, hatuzungumzii hapa kuhusiana sana na upangaji uzazi, maybe utakuja wakati mwingine. Lakini anasema mwanamke akioana na mwanamume wakati wa hedhi kuna madhara gani? And by the way, swali ambalo limeulizwa kwa mara ya pili. Je, wakati mtu anaweza kupata ujauzito wakati wa hedhi? Kwa sababu pia wasichana wadogo ambao wanakwenda shule wanadanganywa kwamba ukiwa una hedhi ukifanya ngono pale huwezi kupata ujauzito. Anaingia katika ile hesabu ya early teenage pregnancy. Hebu zungumzie kuhusiana na hili.
Mwana msichana sana sana mwanzo anaweza akapata ujauzito hata kabla ya hedhi. Atapataje? Eza ikawa wakati anajihusisha na ngono ndio mwili wake ulikuwa tayari ushaanza ile process ya ovulation na nini. Ndio maana msichana ambaye anabalehe akijihusisha na ngono kuna hatari zaidi.
Wako katika hatari zaidi hata kuliko hawa wengine.
Wako katika hatari zaidi. Naam, wako
Ndio maana tuko na idadi kubwa, sivyo?
katika hatari zaidi, na ndio maana wakijua unaweza ukapata kabla, kwa sababu wengine wanadanganywa kule mitaani, ukifanya ngono kabla ya hedhi huwezi ukapata ujauzito.
Kupata ujauzito.
Sasa hiyo tumesema anaweza. Ya pili, kwa sababu tumesema kuna wale wana short cycle ya 21 days.
One.
So wakati unamaliza periods ndio mwili wako unaanza ovulation.
Ya ile ingine linatayarishwa.
Yeah, ya ile ingine linatayarishwa. Alafu pia niseme zile mbegu za mwanamume zinakaa ukeni hadi siku 7. Na hiyo ndio inasababisha, kwa sababu ukifanya ngono umemaliza hedhi leo, hizo ni siku 7 zishapita. Umefanya ngono leo, kumbuka zinakaa siku 7.
7 kabla hazijatoka.
Kwa hivyo hiyo siku 7 itakuwa ni siku 14 ambao utakuwa ni ovulation yako ambayo sasa utapatikana.
Wewe ushapata ujauzito.
Kwa hivyo tunasema hiyo si njia ya sawa yani ukiwa katika hedhi pia kuna uwezekano sana sana kwa hawa ambao wanabalehe ambao tumesema cycle yao bado, hormone zao bado hazija stabilize, na pia wale zime stabilize.
Kano wa kuweza hazija stabilize.
Siku hizi mambo mengine kama vile hali ya anga, vyakula ambavyo tunakula vinachangia kukua, weight inachangia.
Tunakula.
Kwa hivyo unaweza kuwa, kwa mfano nikisafiri kutoka hapa naenda Nairobi, naweza kuwa hedhi zangu nilikuwa nazingoja zikose kuja. Kwa hivyo kama nilikuwa nimetegemea nitapata, unajipata. Kwa hivyo tunasema kuna uwezekano kwa sababu ya mambo tofauti tofauti.
Watu tu wangoje tu, kwani ukingoja shida iko wapi? Anasema Smart, mimi napongeza kipindi, pia niko na tatizo linanisumbua, nikianza kupata yani hata ambulance yaweza kuja, tumbo linasokota wee mpaka anasema hata hajui afanyeje, na anaweza pata hedhi mara mbili.
Haya, sasa wasichana ambao wanabalehe, hawa ambao tumesema mwili yao bado inakuwa, kuna uwezekano na huwa ni kawaida apate hedhi mara mbili. Kwa sababu tumesema zile kemikali ndo zinaanza kujipanga, ndio zimeanza kufanya kazi kwa mwili wa ule msichana.
Alright.
Na pia anaweza akapata hedhi mwezi wa kwanza akakosa miezi miwili mitatu, lakini huyu ni msichana ambaye hajajihusisha na tendo la ngono. Kwa hivyo kwa msichana ambaye na pia msichana ambaye hatumii family planning, tunaongelea msichana ambaye hafanyi lolote, ni ule mwili wake bado unakuwa.
Okay.
Kwa hivyo hiyo tunasema ni kawaida.
Alright. Na kama tuseme huyu ni msichana ambaye amekuwa labda kwa muda mrefu, of course hatumii labda family planning, maybe yuko 27 but bado anapokea mara mbili. Is it normal or is it?
Sasa shida ya hapo pia huwa ni hormone, na ndio nikasema yule mtu wa sawa kuelezea shida iko wapi huwa ni daktari.
Ni daktari. Sawa sawa.
Lakini tumesema vitu kama kuongeza weight, vyakula, hali ya anga vinachangia wanawake kupata hedhi mapema kama vile hawakutarajia ama kuchelewa. Lakini sasa yule wa kukwambia cause ni nini ni daktari, ni mtaalamu wa afya.
Okay, anasema huyo dada ebu anieleze vizuri eti nimesikia ukiwa kwa hilo periods unaweza Google ama hii tushai handle. Anasema kama unaweza pata ujauzito wakati uko na hedhi. Anasema kindly, vipi yule mtoto wa miaka 4 kupata hedhi, was it normal?
Ni normal kwa sababu tunasema siku hizi vyakula ambavyo tunakula vina kemikali nyingi sana.
Na tunakula. Alright.
Na ndio tunasema unapata siku hizi msichana miaka 4, miaka 8 anaanza hedhi.
Pata hedhi.
Ndio maana masomo yanafaa yaanze mapema.
Mapema. Wewe kama ni mzazi unamwanzisha mapema.
Wewe kama ni mzazi unamwanzisha mapema, kwa sababu vile ameanza hiyo miaka 8, 7 anaweza akaanza hedhi.
Yeah.
Sasa ni vizuri tuongee na watoto, yani tuwaelezee kuwa umri huu, kuanzia umri huu na umri huu utakuwa na mabadiliko ambayo mojawapo ni hiyo hedhi.
Hello rafiki. Hello.
Hello.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Sofia kutoka Kanagoni.
Karibu, ni swali.
Niko na swali.
Okay.
Niko na mtoto wangu huwa akiingia kwenye hedhi anasema hedhi yake iko majimaji, inasababishwa na nini?
Alright, asante sana, utakuwa unajibiwa. Joyce. Alafu kuna mmoja pia amesema nyama nyama. Labda uchanganye ya maswali mawili.
Sasa ile hedhi ikianza huwa iko pia, tunafaa tuangalie rangi. Ikianza kama siku ya kwanza unapata kabla ianze iko kama brownish brownish, alafu inaenda inakuwa red nzito sana, alafu vile inaendelea inaanza sasa ile red si nzito sana.
Yeah. Red. Inaisha.
Kwa hivyo pia hiyo ni vizuri wanawake wajue ile rangi ya ile damu kuiangalia.
Okay.
Hasa akisema maji maji, sijamuelewa kama anamaanisha, kwa sababu tulisema inaenda ikipungua. Siku ya kwanza inaweza kuwa ni nzito na ina hiyo rangi nyeupe, nyekundu. Alafu siku ya pili ya tatu kama inavyoisha inakuwa sasa ni hiyo brownish, hiyo light.
Light.
Sasa hiyo ni kawaida tunasema. Sasa hiyo ya majimaji nafikiri sikumuelewa vizuri.
Or hata mimi sijaelewa, lakini labda unaweza
Hiyo ya nyama nyama, kumbuka tulisema ile lining ama ule ukuta ndio unavunjika ndio inatoka.
unavunjika.
So saa zingine ule ukuta ndio unakuja kama hizo nyama.
Nyama.
Lakini pia zile nyama zikizidi, yani zile nyama zikiwa nyingi sana, ule ukuta kwa mara nyingi unatoka tu hata bila nyama nyama, kama tu damu.
Fibroids.
Kwa hivyo zile nyama pia zikikuwa kubwa kubwa nyingi nyingi, tunasema kama una tashwishi yoyote kuhusu hedhi yako na hali yako ya afya, ni vizuri don't speculate.
Yeah. Kuona daktari.
Unaenda kwa mtaalamu wa afya, unamwelezea, alafu yeye ndiye atakupa ushauri ambao ni wa sawa.
And by the way, kuna jambo tunayofaa kulisema, sio daktari yoyote anaweza kuhandle hizi cases. Gyna.
Gynecologist.
Yeah, kuna madaktari specially rafiki, usiende tu kwa daktari yoyote yule akupatie painkillers. Kuna madaktari wanaitwa gynecologist ambao wamesomea uke wa mwanamke. Kwa hivyo yule ndo anaweza kujua uke wako uko na shida ama hauna shida. Neno lako la mwisho, one second Joyce, we are out of time.
Neno langu la mwisho ningependa kusema hedhi ni kitu ambacho ni cha kawaida, ni kitu ambacho tunafaa kama wanawake tusherekee, na pia tuendelee kuwa na mafunzo kuhusu hedhi, tuambie jamii kuwa ni kitu ambacho ni cha kawaida, na sana sana kina baba pia wajue kuna umuhimu wajue hedhi na wasupport watoto wao, mabibi zao, dada zao, na pia wajue ile menstrual cycle.
Kawaida. Yeah. Wao wenyewe.
Ni vizuri ujue kama kuna mabadiliko, labda leo niko mjeuri kidogo ama niko unielewi elewi, ni vizuri pia ujue kuna uwezekano kuwa anaweza kuwa katika hedhi.
Usianze ku All right.
Asante.
Thank you. Joy Mbuthia from kutoka Zana Afrika akitueleza swala hili zima kuhusiana na hedhi. Maybe some other time tutakuja zaidi kuweza kuzungumza, lakini kwa sasa nakupatia vidokezo.